Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Ni usiku wa Suluhu Concert ambayo imeandaliwa na msanii Lady JayDee pamoja na Rama Dee, ikiwa ni kuzindua foundation ya kwake Lady JayDee ambayo inafahamika kwa jina la Binti Foundation. Hii Lady JayDee yuko partner na Rama Dee. Sasa miongoni mwa mambo mbalimbali ambayo yameendelea hapa ni kuitambulisha performance na vitu vingine.
Nafikiri kusema ukweli wa Mungu, toka tunaanza kutengeneza Suluhu song nilikuwa na Lady JayDee, tukampigia simu Rama, so wimbo niko na history now.
Ah. Kwa hiyo kuanzia mwanzo wa wazo TID ulikuwepo?
No, wazo alikuwa nalo mwenyewe Lady JayDee, but after I heard her singing on the stage, nikamuuliza kwa nini these things zisiwe kabisa, mama akajua kabisa kwamba this is her song. So I played a big part, lakini ndo hivyo sasa, unajua Rama Dee kwa sababu yeye anatokea Ulaya, mimi niko Dar es Salaam, yeye ndo kapewa nafasi, lakini I don't have a jealousy.
Oh yeah.
I like Rama Dee more than I like anything else, sababu anafanya mziki ambao mimi naupenda. Yeah, na hii combination ya Lady JayDee na Rama TID, it's a dangerous combination.
Okay.
I love the idea. That's why I'm here.
Do we need to expect kwamba combination iwepo ya Rama Dee, Lady JayDee na TID?
Sky is the limit bwana. Mungu anajua nini kitatokea kabisa.
Okay.
Anything can happen.
The queen is here.
Oh my God.
She's here already.
I'm shaking.
Karibu sana.
Asante.
TID anasema uwepo wa mama Rais Samia Suluhu Hassan Tanzania na yote mazuri ambayo anayafanya yamechangia pakubwa sana Tanzania kimuziki, kwa wasanii na ninyi kupata wazo la kufanya ambacho kinafanyika usiku wa leo. Hebu izungumzie nafasi ya mama, nafasi yako kama Lady JayDee.
Labda kabla hujaanza kumuuliza Jide, nataka nimwambie kitu. Umependeza.
Asante.
You look
For sure, she's looking good.
Na wewe pia umependeza.
Nimejitahidi lakini you look stunning.
Ah, ni yeye.
Yeah.
Oh yeah.
Keep it up, mami.
TID na wewe mmekuja, mpo leo kwenye usiku wa Suluhu Concert na tunazungumza hiki kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa viongozi Tanzania na Afrika wanaotupatia nguvu, wanatuonyesha kwamba vitu ambavyo ni vikubwa vinawezekana. Tunataka kujua dedication ya hii concert, Rais Samia Suluhu Hassan na tasnia ya Bongo Flava Tanzania.
Dedication ya hii concert kwa Mama Rais Samia Suluhu Hassan na dedication ya concert hii kwa wanawake wote na Watanzania kwa ujumla. Lakini usiku wa leo tutazindua rasmi Binti Foundation ambacho ni kitu kitaenda kusaidia jamii na kwa kuonyesha watu kwamba kila Mtanzania au kila mtu mwenye uwezo wa kusaidia anaweza kusaidia, sio rais peke yake au sio serikali peke yake. Kwa hiyo mimi binafsi kama Lady JayDee nimeamua kufungua foundation kwa ajili ya kusaidia watu, nikisapoti jamii ya Kitanzania na nikimsapoti mama kwa ujumla.
Binti Foundation, na tunakufahamu wewe umekuwa ukiinspire mabinti wengi kwa muda mrefu zaidi ndani ya muziki na nje ya muziki. Hili wazo tunaweza tukahisi kwamba kama limechelewa hivi.
Hapana, Binti Foundation ni kitu ambacho tulikianzisha tangu mwaka 2013, lakini mipango ya kuanza kufanya moja kwa moja ilikuwa haijakaa sawa. Huwa tunasema kila jambo ni wakati. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni wakati sahihi na muda ninao zaidi wa kufanya hivyo.
Okay. Ukisema Binti Foundation alafu tunaiona image ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu iweke vizuri hapo kinacho reflect kwa hapo moja kwa moja.
Okay, binti ndio mtu ambaye anabeba kila kitu. Yaani kila mtu yoyote awe ni mzee au kijana au mtu wa umri wa kati, lakini akiwa ni mwanamke ni binti ya fulani. Kwa hiyo tunapozungumzia Binti Foundation haimaanishi mtoto wa kike mdogo. Na ndio maana Binti Foundation iko kwa ajili ya kumsaidia kila mtu mpaka vijana ambao ni wa kiume.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni reflection ya mwanamke katika jamii ya Kitanzania.
Oh yes.
Yeah.
Itakuwa inahusiana zaidi na muziki ama ni Lady JayDee na jamii yake?
Ni mimi na jamii kwenye masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya kiuchumi, masuala ya kiburudani pia. Yaani ni jamii kwa ujumla katika changamoto za aina mbalimbali.
Niko na Martin Kadinda miongoni mwa sehemu ya waandaaji wa tukio hili. Martin, hongereni.
Asante sana.
Limekuwa simple zuri. Imetumia muda gani mpaka mkaweza kufanikisha kwa leo?
Ni idea ambayo JD alikuwa nao kwa muda mrefu na Alikuwa anaenda anaifanya taratibu mpaka kuweza kufikia leo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anakwenda huko na machua. Kama unavyoona ni Binti Foundation imezinduliwa. Kwa hiyo alikuwa anatafuta ni engo gani anaweza kufikisha kile ambacho anataka kukifanya. Yes.
Anasema toka 2013 ilianzishwa, lakini rasmi imeanza mwaka huu. Why mwaka huu?
Nadhani kila kitu kina msimu na season. Sometime nadhani mara ya kwanza alikuwa anafanya kwa sababu JD kazi za kusaidia jamii amekuwa akizifanya bila kutumia nguvu ya kutangaza kile anachokifanya. Kwa hiyo nadhani labda ameamua sasa kuja front na kuweza kuzungumza na vyombo vya habari, na nadhani kuanzia sasa ataanza kuona vitu akivifanya, lakini mara nyingi alikuwa anafanya akiwa behind cameras. Kwa I think maybe ameona ni muda sahihi aweza kufanya.
Okay, sawa.
Ndio.
Na itakuwa ina deal na nini na nini Binti Foundation?
Binti Foundation anachokijua kikubwa kwanza ni kuwasaidia watoto wa kike. Anasema, nakumbuka wakati nazungumza naye siku moja alikuwa anasema Mama Samia amekuwa akijitahidi kwa nguvu zake kuweza kuwainua mabinti waweze kutake chances, kutake places kwenye kufanya maamuzi, kwenye kufuata education, kuweza kuwa viongozi. Kwa nadhani yeye kwanza ana focus kwa mabinti kwa sababu kwa kipindi kirefu amekuwa anafanya kazi hiyo, lakini pia naamini itakuwa inamgusa na mtoto wa kiume. Huwezi kumsaidia binti bila kumgusa mtoto wa kiume. Kwa naamini itakuwa both way kuwasaidia vijana katika malezi.
We ndio mama oh, mama taifa simama, tuongoze Watanzania. We ndio